Mbosso, habari yako?
Nipo salama hata usijali.
Asante. Mimi ni mwakilishi tu, nimeagizwa na Forbes kupita kwenye makazi ya wasanii mmoja baada ya mwingine ili tuweze kujua ni vitu gani anamiliki na utajiri wake kiujumla, ili tuweze kuandaa listi ya wasanii matajiri zaidi Afrika. So Mbosso, naomba tuongee kuhusu utajiri wako.
Akania.
Ni muhimu sana hasa kwa ukubwa uliofikia. Naomba uniambie kuhusu utajiri wako tafadhali.
Nikunong'oneze.
Naomba tu niambie ukweli kwa sababu pia tuna shuti kwa ajili ya documentary. Kwa hiyo naomba uniambie tu ukweli.
Acha niseme niseme.
Yes, nakusikiliza. Okay, mfano Davido utajiri wake unakadiriwa kuwa bilioni 70 za Kitanzania. Sasa vipi wewe unaweza ukawa unacheza kwenye bilioni ngapi? Labda 10, 50, 70.
Sio wa 10 si 70.
Upo kwenye ngapi labda? Anyway, au labda nikuulize wewe utajiri wako upo kwenye nini zaidi?
Tajiri wa huzuni, machozi kwangu bwelele.
Huzuni? Sidhani kama Forbes wanaishindanisha. Okay, ni utajiri gani labda mwingine unao?
Tajiri wa mbegu.
Tajiri wa mbegu? Yaani mbegu za uzazi? Ya, Mbosso, labda hatujaelewana. Utajiri mnaotaka tuuzungumzie hapa ni utajiri kama ule wa kina Bakhresa. Kwa hiyo naomba uniambie kuhusu ufahari wako.
Mungu kaninyima ufahari, ila kwa huba najisifia.
Yaani toka kabisa kwenye utajiri wa mapenzi, turudi kwenye utajiri wa kifedha, ndio Forbes wanautaka. Kwa mfano, unamiliki gari gani la thamani?
Mimi sina gari.
Hauna gari. Okay, mfano labda humu ndani kwako una kitu gani cha thamani?
Na kativi kangu kanawaka kuzima.
TV. Okay, na vipi kuhusu samani? Yaani vitu kama furnitures, vitanda vina thamani gani?
Hali mbaya sina godoro.
Yesu! Okay. Kwa hiyo kiuhalisia kabisa Mbosso, hali yako ya kiuchumi ikoje?
Hali yangu majalala.
Naona yani kwa hivi ulivyovitaja utajiri wako hauvuki hata 200,000. Kiukweli tusidanganyane Mbosso, hali yako ya kiuchumi ni mbaya.
Mana mpaka kwa mangi ananidai.
Kwa staili hauwezi kukosa madeni. Director, hebu zima kamera. Hakuna haja tena ya kumrekodi. Sasa sikia, hebu mpe mtu wa Forbes nauli. Nikajaribu kukusanya data kwingine huko. Hata 5,000 tu.
Mwenzako nimechacha.
Najua, lakini hauwezi kukosa chochote mfukoni hapo.
Visenti haba mfuko mechina.
Ajikague bwana. Toa mifuko hiyo.
Mfukoni mbuni, vichenji chenji njenje.
Kwa hiyo hauna 5,000 hapo.
Wala bukushindara.
Basi kazi ipo. Mwendo kasi tunapata maeneo gani kwa hapa?
Nitalipa boda boda, achana mwendo kasi usijivane bane.
Hiyo hela ya boda boda si ukalipe dukani kwa Mangi.